Tumeamua kufanya hivi kama vijana wa mkoa wa Njombe, cha kwanza kuonyesha support kwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kutokana na kazi kubwa anazozifanya kwenye makundi yote, vijana, kina mama na watu wenye ulemavu, wazee, makundi yote Mheshimiwa Rais ameenda akiagusa kwa namna tofauti, lakini vile vile taasisi za dini, taasisi za kiserikali na zisizo za kiserikali. Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa sana kwenye miundombinu, sekta za afya, sekta za elimu, sekta za madini, kila sehemu neema imemwagika. Tunaona kuna haja kubwa sana ya kumuombea rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mungu ampe afya, amrehemu, amuongoze kuyafanya mengi zaidi ya haya aliyoyafanya kwa ajili ya taifa letu, kwa sababu sisi ndio wanufaika.
Kwa jina naitwa Kissa Gwakisa Kasongwa, mkuu wa wilaya Njombe. Nashukuru sana kwa mwaliko huu ambao nimealikwa na kakaangu Samuel Mgaya, mwenyekiti wa UVCCM mkoa wa Njombe, na katika msikiti wetu huu wa mjini. Nimeshukuru sana kwa jambo hili ambalo ndugu zetu Waislamu mmefanya kumwombea Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nashukuru sana shehe wetu wa wilaya na viongozi wote wa msikiti huu, waumini wote wa dini ya Kiislamu kwa kuweza kumwombea dua Mheshimiwa Rais, kwa sababu tunatambua kwamba bila amani, amani ndiyo msingi wa kila kitu. Ukitaka maendeleo, la kwanza amani. Lakini wapo watu ambao wanapenda kuvuruga nini? Amani. Tuwakatae. Sisi tunataka nini? Amani, ili maendeleo yaje, furaha, kila kitu kije. Cha kwanza ni amani, ndio msingi. Nishukuru pia kwa futari ambao mwenzetu Samuel Mgaya ameandaa. Nchi yetu ina amani na wote ni wamoja, na ndio maana hata mimi leo Kisa nimeingia msikitini, nimefurahi sana kwa sababu nchi yetu tunakaa pamoja. Sikukuu ya Pasaka Waislamu walivyofuturu jioni walikula vizuri, wajua ni sikukuu. Na sisi sikukuu ya Idi tumejiandaa kula vizuri kwa sababu ni sikukuu yetu wote. Kwa hiyo hata kufunga tunafunga pamoja kwa sababu ya amani na upendo wa nchi yetu. Mungu awabariki na kupongeza sana mwenyekiti wa vijana, endelea hivi hivi, unatutia moyo, unatuongoza vizuri. Mwisho, karibuni sana vijana wote. Kesho tuna fursa, kongamano la fursa. Vijana wengi wamekuwa wakinitafuta wakiomba niwatafutie kazi. Sasa nimeona kuliko kumpa mmoja mmoja, nimeandaa mafursa keda kede ya vijana.
Umoja wa vijana kumuunga mkono mama, sisi tunasema tuko pamoja na nyinyi, tunamuunga mkono mama, tutafanya kazi pamoja na mama. Tumefurahi, madiwani wetu wako vizuri, kila sekta ukienda watu wako vizuri, kuna nidhamu. Upande wa afya kuko sawa sawa, ukienda hospitali unathaminiwa, unaheshimiwa, lugha zimekuwa nzuri hospitali. Kazi ya mama, marekebisho yake aliyofanya ni makubwa. Jambo gani sisi tuseme juu ya mama huyu? Tunasema mama anastahili. Katika dua yetu tuliyoiomba tumemwambia Mwenyezi Mungu amlinde mama, ampe afya njema yeye pamoja na wasaidizi wake, awape afya njema mama. Mama huyu ikiwa amempendeza Allah, amemuweka kwa afya njema, basi mama huyu anafaa kutuongoza katika kipindi ambacho kinachofuata na vinavyofuata. Anayo haki ya kufanya namna hiyo, kwa maana anatekeleza mahitaji ya Watanzania. Kwa nini mama tusimuunge mkono? Mama, wapuuze wanaobeza kazi zako. Mama, wajali wanyonge, usiwaondolee unyonge wao kwa maana ingine yoyote ile, bali kwa ajili ya kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, utekeleze mambo haya kama Allah alivyokujalia kufanya hivyo. Tekeleza dhamira yako ili makusudi watu waweze kupata raha, waweze kupata furaha, waweze kupata yale ambayo wanayahitajia.